Yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Allahi wabarakatu, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika kipindi cha watoto wetu, kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Julabibi amejiona kula amefurahi mwenyewe. Mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki ambacho cha dakika 60 kwa ajili ya watoto kufurahi, kuelimika na kuburudika pia. Watoto wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tunakutana hapa katika kipindi hiki kwa njia mbili ama tatu ambazo tunakutana katika kipindi cha watoto wetu. Njia ya kwanza ni watoto kuja hapa studio kama hivi unavyoona kushiriki nasi moja kwa moja. Kwa njia ya pili ni kwa kupiga simu kwa watoto ambao wako majumbani. Halikadhalika njia ya tatu ni kutuma clip yako fupi na sisi tutaicheza. Watoto ambao wako majumbani hivi sasa na watoto ambao wako studio hivi sasa watakuona mubashara kabisa. Tuko live. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdosi na watoto leo wako wengi sana, wameitikia wito niliowaita wiki iliyopita. Wiki iliyopita walikuwa wachache, lakini leo alhamdulillah wengi wamekuja. Hata wale watoro ambao mara kwa mara hawaji leo hii wamefika. Kwa hiyo mtazamaji, ni wakati mzuri kwako kuweza kukaa nasi kutazama kipindi hiki, kuangalia watoto leo kitu gani wamekiandaa na wamekuja na surprise gani. Wameniambia wameandaa mchezo wa kuigiza kukemea kuvuta sigara. Kwa hiyo baadaye utaona wanakemea vipi sigara. Ni nukta tu mtazamaji, ukaa hapo na mtoto wako kama yuko mbali na television muite basi mje mtazame wote. Na kwa wale ambao unafahamu hivi sasa hayuko kwenye television ama nyumbani kwake hana TV, basi mpigie simu ama mtumie ujumbe mfupi, mwambie ya kwamba tuko live katika ukurasa wetu wa Facebook. Waingie katika simu yake katika ukurasa wa Facebook wa Africa TV2, tuko live huko na ataona kila kitu ambacho kinaendelea hapa, ama kile ambacho anatazama mtazamaji mwingine katika runinga yake nyumbani, naye pia ataona katika simu yake katika ukurasa wetu wa Facebook. Karibu sana mtazamaji, na nikuambie karibu, karibie. Kama unavyoona watoto tayari wameshafika na kila mmoja anatamani basi kupata nafasi ya kuonesha kile ambacho amekiandaa hii leo ili nawe pia uweze kukitazama. Na bahati nyingine nzuri kwa yule mtoto ambaye yuko nyumbani ameandaa kitu chake, basi akae tayari, atakapopiga simu baadaye tutamsikiliza na atuambie nini amekiandaa, na itapendeza zaidi ya tuambie amefundishwa na nani kitu hiko. Karibu sana kama uko Tanzania, kama uko Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Burundi, kote huko tunapatikana, na niwakaribishe wote, karibuni sana. Na wale ambao wako nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tunawakaribisha pia. Tulikuwa na Sumaia kutoka Denmark, bila shaka hii leo pia tutaungana naye kwa kupiga simu, tunamkaribisha sana. Na wale wote ambao wako sehemu mbalimbali mwa dunia hii na tazama matangazo haya, tunawaalika watoto wote kupiga simu katika nambari ambazo Utaziona katika skrini yako. Piga simu kwa njia ya kawaida kwa wale ambao wako Tanzania. Piga simu pia kwa njia ya WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania. Karibuni wote na tunafurahi kuungana na nyinyi tena hii leo. Ni siku nyingine, it is Sunday, si ndio eh? Mliniambia nani ameandaa Kiingereza leo? Tutakuja kusikiliza baadaye ameandaa kitu gani. Mtazamaji, karibu sana, na itakuwa vizuri kama ulivyokuwa utaratibu wetu, kila mmoja ajitambulishe jina lake nani, alafu tuanze moja kwa moja kwa kile ambacho wamekiandaa hapa studio. Anza kule brother.
Kwa jina naitwa Said Mohamed.
Sahib Muhammad. Wa mbele yako?
Kwa jina naitwa Sudais Miraj.
Sudais Miraj.
Kwa jina naitwa Nasr Ismail.
Wa mbele yako?
Kwa jina naitwa Said Omar.
Kwa jina naitwa Abdurrahman Adam.
Kwa jina naitwa Sabri Saidi Juma.
Sabri Said Juma.
Jina naitwa Rajabu Muhammad.
Rajab Muhammad. Sabri Muhammad, Rajab Muhammad.
Kwa jina naitwa Ahmad Adam.
Ahmad Adam.
Kwa majina naitwa Yusuf Ayub.
Yusuf Ayubu.
Kwa majina naitwa Abdurrahim Abdalla Kilisa.
Abdurrahim Abdallah Kilisa.
Kwa jina naitwa Hanan Isa.
Hanan Isa.
Kwa majina naitwa Julebib Salim.
Julaibib Salim. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Haris Hassan.
Haris Hassan. Hebu nitajie yale majina yako yote matatu, manne yale.
Manne.
Anza.
Haris Hassan Juma Mwalimu Senzi watu.
Tena toa sauti mtazamaji hajakusikia kule.
Haris Hassan Juma Mwalimu Senzi watu.
Haya, umesikia majina yake? Wewe taja majina yako matano.
Julebib Salim Abdallah Nur Shams.
Ah. Na taja majina yako matano.
Sina.
Wewe una majina mangapi? Jina lako nani? Ajmal Amis. Unaitwa nani dada? Nani? Ah, Isha. Unamjua jina lake wewe? Isha nani? Abubakari Ali. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sumaya Ada.
Sumaya.
Kwa majina naitwa Jihad Maka.
Johari Maka.
Kwa majina naitwa Humaida Hassan.
Humaida Hassan.
Naitwa nani?
Unaitwa nani?
Naitwa nani?
Unaitwa nani dada?
Wewe naitwa nani?
Mtajie jina lake. Anaitwa nani? Yusra nani? Anaitwa Yusra nani? Naona kidogo anasoma mazingira, mwacheni atasoma baadaye. Ehe, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Khairat Hassan.
Haina toa sauti watazamaji kule wakusikie.
Kwa jina naitwa Khairat Hassan.
Ehe.
Kwa majina naitwa Baby Nafsa Ibrahim.
Anaitwa sauti wakusikie.
Kwa majina naitwa Baby Nafsa Ibrahim.
Unaitwa nani?
Anayekufuatia
Kwa majina naitwa Hajat Omar.
Hajat Omar. Na mtazamaji, bila shaka umeyasikia majina ya watoto ambao wamekuja leo studio kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wamekiandaa, na baadaye kama nilivyokuambia, mtoto ambao uko nyumbani utaonesha kile ambacho umekiandaa. Karibuni sana, na tuanze na mmoja baada ya mwingine kuonesha kile ambacho amekiandaa. Tuanze na nani? Tuanze na Hanan.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Hanan Isa. Leo nakuja kuwasomea fiqh.
Fiqh. Ehe, mtazamaji, Hanan anasoma fiqh. Kwa hiyo kaa msikilize, nyewe pia sikilizeni msikie Hanani anatufundisha nini leo.
Fiqh yangu kuhusu sira. Mal Islam, ni maana Uislam. Wa dinu alladhi, Islam dini ambayo la yuqbalu Allahu, hatukubali Mwenyezi Mungu, la yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, dinan ghairahu, dini nyingine.
Ndio hiyo eh? Ahmad, mtu akuuliza mal Islam unajibu nini? Ehe, mal Islam umemsikia Hanani amesema.
Al-Islam dini.
Al-Islam huwa dinu alladhi
Uislamu ni dini ambayo
la yakbalu Allahu yawma al-qiyama dinan ghaira. Kilisa, umetuandalia nini? Mpe Kilisa tumsikilize naye. Ndio umeandaa fiqh. Wewe umeandaa nini?
Kiingereza.
Kiingereza. Ehe. Tuweke vitu vizuri tusikilize Kiingereza kutoka kwa Kilisa.
Nani? Sio Hanani. Hanani yule pale. Wewe unaitwa Julaibib. Julaibib, unajua Kiingereza? Unajua Kiarabu? Unajua lugha gani? Eh? Kilisa umeandaa Kiingereza na nani unasoma? Haya, someni sasa tuwasikilize.
Good morning.
Bwana cheka.
Good afternoon. Good afternoon.
Kilisa, weka mic hivi tukusikie vizuri.
Good afternoon.
Good afternoon.
Toa sauti, toa sauti, toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Good afternoon.
Good afternoon.
Kiingereza kimeisha?
Hey.
Muulize naye ustadi.
How are you?
Fine.
I want to tell you one something.
Toa sauti, watazamaji wanasema kule wakusikieni.
One something, one thing,
What is environment?
anything that surrounds
Kilisa, toa sauti, watazamaji wanasema kule unaongea Kiingereza vizuri lakini hawakusikii.
Environment is anything around us.
Toa sauti, fanya Kohoa kwanza kidogo. Tena. Haya, turudia. What is the environment?
Environment is around us.
Environment is anything that surrounds us.
Continue.
Swali limeisha.
The environment, there are two environment.
Huyo hebu ongea na nani? Ongea na nani hapo nyuma? Daraja, ongeeni hapo Kiingereza tuwasikie. Hiyo hiyo mic mpe huyo, afu Rajabu utazungumza kwa sauti kubwa.
Good afternoon.
Good afternoon.
How are you?
Mbona kama mmepoza poza hivi, hamjachangamka? Hamjala mchana?
Tunakula.
Haya, fanyia conversation na hebu muulize.
What is energy?
Energy is anything. Energy is ability to do work, doing work.
The type of energy.
Weka mic hivi tukusikie vizuri. Mimi Kiingereza sijui.
There are two types of energy. Mention for me all those two.
Electrical energy and sound energy.
Amepatia?
Yes.
Ehe. Leo Rajab muulize naye tujue kwamba kweli naye kinapanda au na kazi yako kujibu tu.
What is environment?
Environment is anything that surrounds us.
Toa sauti shekhe.
Environment is anything that surrounds us. There are two steps of the environment: non-living thing and living thing.
What are non-living things?
Non-living, for example, non-living thing. Animals.
Haya, mtaendelea baadaye. Twende huku. Nani ameandaa pia Kiingereza huku? Nipe mic yangu. Tumsikie Sumaya kwanza. Sumaya, umeandaa nini? Eh? Leo umekuja kusoma nini?
That
Eh?
go
Umesahau? Nguzo za nini?
Imani.
Haya, soma tukusikilize.
Ma huwa kawaidul iman? Ni nini nguzo za imani? Kawaidul iman, nguzo za imani, sitatun, ni sita. Al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadar, na kadari, khairihi wa sharrihi, kheri zake na shari zake.
Sogea. Umemaliza? Amekufundisha Ustadh nani? Ustadh Khabar. Amekufundisha Ustadh Khabar. Haya, ukirudi msalimie Ustadh Khabar. Na mtazamaji wa Africa TV2, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi hewani ni Watoto Wetu, kipindi kwa ajili ya watoto kupiga simu Watoto pia kuja studio kushiriki nasi hapa moja kwa moja. Kwa hiyo ni kipindi kwa ajili ya watoto kucheza, kufurahi, kuimba, kupata elimu pia na kuonesha kile ambacho wanajifunza katika maisha yao ya utoto. Karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, na kama kuna wengine bado hawajajiunga nasi, chukua basi muda huu kuwafahamisha kwamba tuko live katika kipindi cha watoto na tumeshaanza na tayari watoto wameshasoma baadhi yao, na kuna vitu vingi sana wamesema leo wameandaa, ukiachilia mbali igizo. Johari, ulisema leo umeandaa nini? Kuruka kamba. Kamba yako iko
Soma.
mada. Haya, soma.
Sumu, fungeni Ramadhani, taswifu mtapata afya.
Fungeni Ramadhani.
Taswifu mtapata afya.
Haya, watoto mmeambiwa fungeni Ramadhani
Tasihu mtapata afya.
mtapata afya. Mpe Humaida.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe
Toa sauti kubwa. Haujala mchana leo? Haris, kala nini leo?
Qala Rasul
Amekula nini? Hajala? Hajala kabisa. Amekula nini? Amekula ubwabwa. Sasa mbona atoe sauti? Ehe.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake. Aljannatu, pepo, tahta qadamil ummahat, ipo chini ya nyayo za kina mama. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii amepokelea Tirmidhi.
Amekufundisha Ustadh nani?
Ahmad Baba.
Ahmad Baba. Ticha Maumba siku hizi hayupo?
Picha Maumba.
Ustadh Maumba hayupo siku hizi?
Andre.
Ehe. Ajmal, jina lingine anaitwa nani?
China.
Ehe, haya soma. Soma soma. Kwa sababu wewe kila mtu akisoma neno anajua unasoma nyumbani. Ehe, umeandaa nini wewe?
Mada.
Almada. Ehe.
Man azinaba, mwenye kufanya dhambi taswi
Ehe. Man adnaba.
Yaua. Man azinaba, mwenye kufanya dhambi ya
Wewe mtajie Saidi.
Man aznaba, mwenye kufanya dhambi, wa huwa yadhaku, huku anacheka, dakhala nara, ataingia motoni, wa huwa yabki, huku analia.
Haya basi basi, akwambia basi. Ehe.
Man azinaba, mwenye kufanya dhambi, yaua yazhaku, huku anacheka, dakara nara, ataingia motoni, waua yabiki, huku analia.
Mpe Julai Bibi na asome leo. Julai Bibi umeandaa nini? Almada. Leo usome Quran. Mpe kwanza asome mada tu. Ehe, soma dua kuingia chooni.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Kwa mfano unaingia chooni pale, unatanguliza mguu gani?
Wa kushoto.
Wa kushoto, eh? Leo hebu soma Quran tena tukusikize leo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Sadakallahu la aliyu la adhim. Ahmad, umeandaa nini? Eh? Soma naye Quran tukusikilize.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mpe anayefuatia hapo. Wewe ndio unayefuatia Said. Basi mpe Sudais. Naona wote mnakataa kusoma.
Ghufranaka. Alhamdulillahi alladhi aswaba wa min hadha wa afwane.
Johari, ehe. Ajmal mtajie kakosea wapi?
Ghufranaka. Alhamdulillah alladhi adhaba anil adha wa
Ehe, rudia tena, washakutajia.
Ghufranaka. Alhamdulillahi alladhi aswaba wa min hadha wa afwane.
Hiyo ndio dua ya nini hiyo?
Kutoka chooni.
Ya kutoka chooni. Haya, mpe Ajmal asome dua vizuri. Mpe Ajmal. Basi mpe Johari, mpe Johari.
Ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhaba anil adha wa afani.
Ndio dua ya nini hiyo? Na mtazamaji wa Africa TV, hivyo ndo unaona watoto wanafanya mambo yao hapa, wanasoma dua mbalimbali. Julaibibi amesoma dua ya kuingia chooni, Swideisa amesoma dua ya kutoka chooni, Kilisa amesoma Kiingereza. Ni hali tu ya watoto kuonesha kwamba vitu gani ambavyo wanajifunza. Hanani amesoma fiqh. Kwa hiyo ndo watoto wanavyojifunza hivyo, na kama tunavyoambiwa tuwalee watoto wetu katika misingi mizuri, na sisi tunaonesha basi watoto hawa jinsi gani huko majumbani kwao wanalelewa. Naam.
Hapa nataka kusoma nashidi.
Anataka kusoma nashid. Haya, soma nashid.
Alikuwa anaimba hivi.
Ehe, basi haya, mpe aimbe hiyo ya mama.
Mama yangu, taa yangu.
Haya, yoyote ambaye anajua kuimba naye aimbe.
Mama yangu, taa yangu ya akhira. Pia umenilea kwa wema, nitakutii daima.
Sauti mbona hazitoshi?
Pepo iliyo njema iko nyayoni kwa mama. Umenilea kwa wema, nitakutii daima.
Khairat yajua kuimba? Eh?
Pepo iliyo njema iko nyayoni kwa mama. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana.
Julaibibi, mbona uimbi?
I love, I love, I love, I love you mama. I love, I love, I love, nakupenda sana. I love, I love, sioni. I love you mama. Mama wewe duniani nakupenda sana. Mama yangu, mama yangu, wewe ndiyo macho yangu, umenizaa kwa machungu na kupenda sana.
Imeshaisha eh? Haya, mmeimba vizuri japokuwa Ajmal alikuwa anaimba nyuma nyuma tu. Kilisa ameshasoma. Mpe Khairat. Haya, umeandaa nini leo? Alhadithu Nabawi. Hadithi ya Mtume au hadithi eh? Haya, kabla hadithi yako kwanza tupate break fupi, tunywe maji alafu tutaendelea. Na mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi ili tukupe nafasi na wewe pia ya mtoto aweze kujiandaa, ili mradi tukirudi tu aweze kupiga simu na kushiriki nasi moja kwa moja. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea.
وضحكات وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يا بهلا بالعيد وضحكاته وهلاله شمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria, amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man adhnaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako mtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
إلنا إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Na mtazamaji wa Africa TV2, tumerejea tena katika kipindi bora kabisa cha watoto wetu, kipindi ambacho kinakusanya watoto kuja hapa studio na kuwahusisha watoto ambao wako majumbani hivi sasa. Ngo ya pili imeshafika kwa ajili ya watoto kuweza kushiriki nasi kwa njia ya simu. Kwa hiyo mtoto wa nyumbani, piga simu hivi sasa uweze kushiriki nasi. Tupo live katika ukurasa wetu pia wa Facebook, kwa unaweza ukaingia kule pia ukatuona. Kwenye line naambia kuna mtazamaji. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jasmine kutoka Arusha, karibu sana.
Haya,
Umetuandalia nini leo?
leo nimeandalia kile kipindi kilichopita.
Ehe, endelea.
Tanzania got independence on 9 December 1961 from British. During after independence, the economic of Tanzania was very poor. Production activities take place after independence, agricultural activities, mining activities, communication activities, industrial activities, tourism activities. What is entrepreneurship? Is the activity of creating, starting and running a new business. A person who involved with entrepreneurship. Entrepreneur is a creative person who uses his or her creative profit. Principles of entrepreneurship are creating a business plan, financial capital, creativity, flexibility, self-confidence. Advantage of entrepreneurship are reduce poverty, source of employment, it facilitates growth of economy. Tayari.
Shukran sana Jasmine, na tumefurahi kuongea na wewe tena hii leo. Wasalimie sana Arusha huko eh.
Haya. Haya.
Na mtazamaji, piga simu basi, nafasi imefika hivi sasa kushiriki nasi kwa mtoto wa nyumbani. Piga simu ueleze kuwasomea watoto waliokuja hapa studio. Na ambiwa tayari kwenye line kuna mtazamaji. Asalamu alaikum. Hello, salama.
Alaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Didi.
Hello?
Didi.
Nasri.
Siddiq.
Naam. Hello. Hello.
Nataka kusoma Quran.
Unataka kusoma Qur'an. Kwanza jitambulishe, majina yako ni nani ili watoto wenzako wakufahamu eh?
Siddiq Muhammad.
Ah, Siddiq, unapiga simu kutoka wapi Siddiq? Ah, Siddiq. Ehe, soma Qur'an tukusikilize.
Bismillahirrahmanirrahim.
Siddiq, tunakusikiliza Siddiq.
Min sharri ma min sharri wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Shukran.
Shukran sana Siddiq kwa kusoma na kuungana nasi pia. Wasalimie huko ulipo, sawa eh? Haya, Siddiq huyo kam. Naam, kuna mwingine kwenye line. Salamu alaikum.
Waalaikum assalam.
Ah, Sumaya.
Hapana, ni Varda.
Nani? Ah, kutoka wapi?
Jina yangu ni Varda. Denmark.
Kutoka Denmark.
Naam.
Okay, shukran sana, karibu tena. Ehe, umetuandalia nini leo?
Habe
Leo umetuandalia nini?
tasoma Surat al-Fatiha.
Suratul Fath. Sura gani?
Fatiha. Naam.
Haya, soma tukusikilize.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Naomba jitambulishe tena, jina lako ni nani?
Jina yangu ni Varda.
Marta.
Naam.
Haya, Nasri anauliza, anasema uko Denmark sasa hivi.
Varda.
Denmark ni saa ngapi?
Abe
Nasri anauliza sasa hivi Denmark yuko ni saa ngapi?
saa 3
Saa 3 ya asubuhi.
9.
Saa 9 eh? Haya, shukrani sana, tumefurahi kuungana nawe tena hii leo eh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Naam, mtazamaji kwenye line kuna mwingine. Salamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka Muhammad Mdoshe.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watoto wamesikia sauti yako wamefurahi kweli, yani Anisa kutoka Zanzibar. Hebu wasalimie tena.
Na mimi nimefurahi pia.
Wasalimie tena, waitikie kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watoto wenzangu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hamjambo nyote?
Hamjambo.
Ehe, Anisa, umetuandalia nini leo?
Qur'ani kwa sura yangu.
Aha, sura yako madrasa sio eh?
Ndiyo kaka.
Haya.
Soma tukusikilize.
Baba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. صدق الله العلي العظيم.
Sadakallahu al-aliyul azim. Hongera sana. Unasoma madarasa gani Anisa?
حياة الأطفال.
Haya, msalimie sana ustadhi kesho ukienda eh?
إن شاء الله.
Leo vipi hauna wimbo?
من أكيد ليس موجود.
Ehe, imba tena, imba tena, imba tena, imba tena tuisikilize.
أمي ثم أمي خط آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهالمهمي، كل تكتر خيرها خيرها في ذنبي وعايشي. أمي ثم أمي خط آخر يوم في عمري، خذ من أول حياتي وهالمهمي، كل تكتر خيرها داخلها في ذنبي وعايشي. آمين لا تنساه اللي تخلها البداية مستاهلة. آمين لا تنساه حبي من أول حياتي وهالمهم يا أمي. أمي ثم أمي خط آخر يوم في عمري، حبي من أول حياتي وهالمهم، كل تكتر خيرها داخلها في ذنبي وعايش فيه. Okay, bye.
Haya, Humeida nataka kuuliza swali kidogo kabla hujaondoka.
Love you all. Haya.
Humeida, muulize swali Anisa. Nataka kumuuliza.
Anisa,
Naam.
upo darasa la ngapi?
La kwanza grade 1A.
Haya, amepata jibu, alikuwa anakuuliza hivyo.
Na wewe je?
Shukrani.
La tano.
Jina lako nani?
Humaida.
Mimi na miaka 7, wewe una mingapi?
10.
Mashallah, you are my sister.
I love you too.
Shukrani sana.
Okay, bye.
Okay, wasalimie sana Zanzibar huko eh.
Bye.
Naam, Anisa huyo kashamaliza alichotuandalia leo. Umefurahi kwa Anisa kuungana na sisi, si ndio eh?
Ndio.
Unampenda Anisa eh?
Changu, changu, changu.
Haya, shukrani sana. Hichi cha kwako. Mpe na mic kabisa shike. Naam, mtazamaji kwenye line, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Suheila na napiga simu kutoka Kenya.
Suhaila kutoka Kenya. Karibu sana Suhaila, umetuandalia nini leo?
Hadith.
Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tukusikilize.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wetu rehma amani zimshukie yeye, samillaha, mtaje Allah, wa kul biyaminika, na ule na mkono wa kulia, wa kul mimma yalika, na ule kilicho mbele yako.
Shukran sana, wasalimie sana Kenya huko.
Shukran. Ngoja ngoja, angalia, nina ndugu yangu ataka kusoma.
Kuna nduguyo pia. Haya, mpe tumsikilize.
Assalamu
Wa alaikumus salam. Karibu, unataka kutusomea nini?
Naitwa Atik Muhammad.
Akik Muhammad, karibu sana. Umetuandalia nini?
Atik
Haya, soma.
Siddiq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Shukran sana,
Na miaka 4.
wasalimie sana Kenya huko eh?
Na miaka 4.
Haya, una miaka 4. Okay, hongera sana eh?
Wasalimie kina Sumia na Hanan.
Sumaya na Hanane wamekusikia. Sumaya na Hanane wamekusikia na wamepata salamu zako. Hanane na Sumaya wamesalimiwa na mtazamaji kutoka Kenya. Halo, kwenye line, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Muhammad kutoka Dodoma eh?
Hapana, Fatma kutoka Dodoma.
Ah. Fatma, leo umeanza kupiga kabla ya Muhammad. Ehe, umetuandalia nini Fatma?
Qurani.
Haya, soma tukusikilize.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Muhammad yuko wapi leo? Fatma?
Anaumwa, amelala.
Ah, mpe pole. Mwambie tunamuombea dua pia Mwenyezi Mungu amponye haraka, sawa? Haya, mpe pole Muhammad. Na mtazamaji, nafasi ya kupiga simu bado ipo, piga simu mtoto wako aweze kushiriki nasi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Denmark.
Unapiga simu kutoka Denmark.
Mhm.
Unaitwa nani? Sumaya.
Ni Ramla.
Ah, wewe ni Ramla, sio Sumaya. Tumepata simu ya Sumaya. Leo umepiga Ramla kutoka Denmark. Karibu sana.
Sumaya ana dada yangu.
Sumaya ni dada yako eh?
Mhm.
Aha, okay, msalimie Sumaya. Yuko karibu naye pia hapo, baadaye ukimaliza naye asome. Ramla.
Um,
Haya, soma Ramla.
A'udhu okay. A'udhu bika kalimati lahi tamati min sharri ma khalaqa.
Ni dua ya nini hiyo Ramla?
Hmm?
Hiyo ni dua ya nini? Audhu bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq.
Ni sura kukwenda nje.
Aha, okay. Sumaia yuko wapi leo?
Ana nyumbani.
Haya, shukrani sana Ramla, tumefurahi kuongea na wewe tena leo. Wasalimie wazazi wenu hapo nyumbani eh? Haya, shukrani sana Ramla. Ramla huyu kutoka Denmark. Tumepata mtazamaji mwingine wa pili kutoka Denmark. Sawa, mmesikia eh? Haya. Kwenye line, salamu alaikum mtoto mzuri.
Saleko.
Wa alaikum salam. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Nasrin.
Naitwa Nasrin.
Nasrin kutoka Mwanza, Tanzania. Karibu sana. Leo umetuandalia nini leo?
Nasrin.
Nasrin, umetuandalia nini?
Nimeandalia vitendawili.
Vitendawili,
Vitendawili.
Usilete vigumu.
usilete vigumu kama vya wiki iliyopita.
Dada yangu akitoka
Dada yako?
Dada yangu akitoka kwao harudi kamwe.
Sumaya anataka kukujibu. Jibu lake nini?
Dada yangu akitoka kwao harudi kamwe.
Sumaya anasema ni gari. Amepata? Sumaya anasema jibu lake ni gari. Amepata? Nasrin amepata eh?
Kapata. Kapata.
Kasema gari.
Kapata.
Jibu lake ni gari ama? Yeye amesema ni gari.
Sijani.
Aha, ni jani eh?
Mimi kasema gari. Kasema
Ah, ehe, kingine?
Dada yangu kaoga nusu.
Dada yangu kaoga nusu. Nasri, jibu lake nini? Wote hawajui jibu lake ni nini?
Jibu lake ni jiwe la mtoni.
Nasri. Oh, okay. Haya, tunashukuru sana Nasrin, una vitendawili vigumu sana wewe. Anakufundisha nani? Nasrin? Vitendawili vigumu unavitoa wapi wewe? Watoto hawavijui hawa.
Kuna hii hapa ya mwisho.
Haya, tupe ya mwisho.
Chungu kikubwa sana chenye kifuniko kikubwa sana.
Chungu kikubwa sana chenye mfuniko mkubwa sana. Ehe.
Hey.
Wanasema dunia. Wamepata?
Dunia na nini?
Dunia na nini?
Dunia na nini?
Wanasema dunia na anga.
Lakini kapatia kidogo.
Amepatia kidogo eh?
Nusu.
Kwa hiyo dunia na nini? Aha, okay, dunia na mbingu, si ndio eh?
Kapata.
Aya, shukrani sana Nasrin, wasalimie Mwanza eh? Haya, mtazamaji, tumefunga zoezi la watoto kupiga simu leo. Nimefurahi sana, watoto wengi sana wamepiga simu na kila mtu ameeleza kwa uzuri kabisa. Naambiwa muda umeisha, watoto wangu walikuwa na igizo, basi tutaigiza wiki inayokuja insha Allah. Sema insha Allah.
Inshallah.
Na mtazamaji wa Africa TV, kwa sehemu hiyo basi simu ya Nasrin inatufungia zoezi la upigaji simu na pia inatufungia kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi. Shukrani kwa wote ambao wamepiga simu.
Ehe, shukrani pia kwa wale ambao walipiga simu lakini wamekosa nafasi. Nimefurahi leo nimepata simu kutoka kwa Nasrin, Jasmine, Anisa,
Na watu wengine amesema Lamra.
Lamla kutoka Denmark, ndugu zangu kutoka Kenya pia wamepiga. Kuna Jasmine pia. Shukrani pia mtazamaji, na kwa wale wote ambao sijawataja wamepiga simu, lakini tunafurahi mno kabisa tunaposikia simu kutoka majumbani huko. Huwa tunafurahi kuona kwamba tunakuwa tunaungana watoto wengi sana. Hiyo ndio lengo letu kuu. Mimi naitwa Muhammad Sultani Mdose, kwa niaba ya watoto waliofika hapa studio na kwa niaba pia ya timu nzima ambayo imekuletea kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Kwenye kamera alikuwa Saleh Khan ama Saleh Bale, katika upande wa uendeshaji kule uongozaji wa sauti alikuwa ni Idris Mwita, katika urushaji matangazo na utangazaji picha alikuwa ni Msabaha Kasimu Msabaha. Mpaka wakati mwingine, nikutakie tu jioni njema isiyokuwa na bugdha ndani yake. Maasalam.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.